Bana, mambo vipi? Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha na hii ni Sports Empire. Leo tupo katika mitaa ya Mwenge stendi mpya hapa. Yes, na tupo na Malaika wa Simba pamoja na Jike wa Simba. Hao wanaenda kutupa baadhi ya data na taarifa mbalimbali. Tutaenda kufanya nao mahojiano, watupe mitazamo yao katika mada mbalimbali zinazohusu klabu ya Simba na soka la Tanzania kiujumla. Ungana nami mpaka mwisho. Malaika, mambo vipi?
Mambo ni poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu wa rehema ametuwezesha, amenifikisha hapa pamoja. Hali ya mazingira, hali ya hewa haiko vizuri, lakini Mungu ni mwema sana, nina afya ya kutosha sana.
Malaika, uko Bongo mpaka sasa hivi?
E, ni kweli niko Bongo.
Timu iko Afrika Kusini.
Na ni kweli. Ni kweli. Sijabahatika kwenda Afrika Kusini.
Kwa nini? Wakati tunajua kuna ndege imetolewa na kumekuwa na taarifa za chini chini kwamba kuna wale ambao wengine wanasema ni machawa wa timu ndio ameenda, wao umebaki.
Siku zote unaambiwa kwamba usipende kung'ang'ania safari ambayo Mungu hajaibariki kwako. Mimi safari ya South Africa Mungu hajaibariki kwangu. Laiti kama Mungu angeibariki basi South Africa ningeenda.
Lakini finali si utaenda?
Finali sio nitaenda, finali naenda. Mungu akiniwezesha nikifika salama katika siku ya finali.
Finali kama mtaqualify kwenda finali mnaenda kucheza na RS Berkane kutoka Morocco. Unaona mkiwa mnaweza kuwazuia kuchukua ubingwa?
Morocco, Berkane ni timu nzuri, ni timu ambayo kwamba inajipambanua katika uchezaji wake, lakini na pia inaweza kumaintain katika game kwa muda mrefu kama vile tulivyokuwa mnyama Simba Sports Club. Lakini tukiangalia katika miaka hii kadhaa iliyopita, Simba ndo ipo katika ubora mkubwa sana kuliko hiyo Berkane hizo. Sawa. Kwa hiyo mimi naiona Berkane inaenda kugawanywa. Inaendwa kugawanywa na Simba Sports Club.
Unaiona Simba ikiqualify kwenda finali kwenye mchezo wenu wa kesho wa Jumapili dhidi ya Stellenbosch?
Yes, mapema sana, mapema sana.
Mnafuzu finali.
Yaani mapema sana.
Mnamtoa kwao.
Yule sio tunamtoa kwao, tunaenda kumchinja kwao.
Kihistoria timu zote za Afrika Kusini mlizocheza nazo zimewatoa nyinyi.
Neno historia ilikuwepo, nikuulize swali. Tulisema historia Al Masry au ndo ameanza historia. Al Masry kwamba nyumbani tulitoka goli 2-2. Tumeenda kule kwake tukatoka vipi?
Sare.
Tukatoka sare ya nyau nyau. Mwisho wa siku kwamba tukatolewa katika mikwaju ya penalty. Je, safari tumerudiana imekuwaje?
Mmewatoa.
Yes. Kwa maana yake nini? Neno historia katika Simba Sports Club usizungumzie shehe.
Kwa hiyo ni wakati wenu wa kubadilisha historia.
E, yani Simba kwamba kila historia iliyokuwa imewekwa Simba sasa tunaenda tunaivunja.
Kama mlivyovunja robo.
Sawa. Kwa hiyo tumeivunja robo kwanza, kuisha robo tumevunja. Sawa. Sasa hivi na pia tunaenda kuvunja historia ya wa South Africa.
Moja ya stori kubwa imekuwa ni namna ambavyo timu imeonekana imepata ushindi mwembamba kwa goli 1-0 na wanaenda kucheza Afrika Kusini ambako ni ugenini. Hii inawapa ngumu kiasi gani nyinyi kama shabiki mkiwa mnaongoza kwa tofauti ya idadi kubwa, idadi ndogo ya magoli?
Timu tumepata ushindi wa pointi 3. Tunasema ushindi mwembamba kwa sababu ya magoli, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa pointi 3. Sisi mpaka sasa hivi tuna pointi 3. Sawa. Alafu mtujue tumecheza hii hatua ya nusu finali, sio hatua ya makundi. Sawa. Katika mechi zote ambazo zimecheza, sawa, mechi zote nne, 4 kwa 8 zote ambazo zimecheza ni timu moja tu ambayo imepata magoli mengi. Kubaki timu zote wametoka bila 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 bila. Maana yake nini? Kwamba hii ni hatua ya wakubwa. Hatua ya wakubwa sio hatua ya watoto. Watu hawachezi tu mpira, wanacheza mpira kwa technique, kwa plani kubwa, kujua kwamba akifanya makosa anaweza kaadhibiwa kwa kutosha.
Mkimaliza huko mnarudi hapa kuja kucheza na Singida Black Stars. Mnacheza kwenye ligi alafu mnaondoka mnaenda kucheza kwenye hatua nusu finali ya Federation Cup. Wao walienda Mapinduzi, I mean Muungano Cup, wakapeleka kikosi B kwa maana kwamba walisema wana jambo lao ambalo ni dhidi ya nyinyi. Wewe unaona mkiwatoa Singida kweli kwa namna ambavyo wamepania?
Singida wana matatizo ya kiubongo.
Singida ina Jonathan Sowah.
Yaani Singida naweza kusema Singida ina matatizo ya kiakili kuanzia wachezaji mpaka viongozi wao. Yaani kwamba siku zote wanalukaluka, wanalukaluka we, lakini mwisho wa siku kwa mnyama Simba Sports Club hajawahi kupata hata sare.
Singida.
Yaani Singida yeye anaongwa, anapewa mzigo na huyu kaka yake. Sawa. Lakini Singida kwa Simba Sports Club hajawahi kuambulia hata sare.
Unaiona nafasi ya Simba kuchukua makombe yote ambayo yupo anashiriki mpaka sasa?
Na tayari mimi kama malaika wa Simba nimeshapata maono. Maono yangu nimeshaonyeshwa kwamba tayari kombe letu la kwanza tunachukua kombe la shirikisho barani Afrika. Sawa, hilo kombe tayari tumeshaandaliwa tayari na malaika Mungu amenionyesha. Sawa, ninaposema Mungu amenionyesha kwa sababu mimi ni malaika, lakini pia wakati huo malaika mimi pia nashirikiana na Mwamposa.
Sawa, bulldozer. Lakini pia nashirikiana na Shehe Mkuu wa Dar es Salaam. Shehe Mkuu wa Dar es Salaam ana kibali cha Mungu. Mwamposa ana kibali cha Mungu. Na niwaambie hakuna mtumishi bora katika nchi hii kama ni Mwamposa. Mwamposa pekee yake ana kibali cha Mungu. Chochote akiomba kwa Mungu, Mwamposa anakubaliwa.
Kwa wewe unaiona Simba ikiwa inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa hali ilivyo?
Shughuli imeshaisha ligi kuu hii.
Mmezidiwa alama moja.
Hii ligi kuu. Sio, tumezidiwa alama moja exact kabisa. Wewe mwandishi wa habari unaonekana wewe kidogo, wewe unaonekana kidogo na D mbili wewe.
Kushinda michezo
Kwa sababu siku zetu watu wenye D mbili ndio kidogo tunaelewana vizuri, wepesi kuelewa. Sawa, ila wale ambao sio na D hawezi kuelewa. Kwa hiyo nikueleze, Simba tumezidiwa kwa pointi moja. Bado tuna mechi ya mimi na yeye.
Wao wahesabii hiyo mechi.
Nisikilize vizuri.
Juzi baada ya mchezo wamesema wamebakiza mechi tatu. Yaani ya kwenu haipo.
Nisikilize. Mke wako ni mke wako tu. Sawa? Kwamba hata luka luka ndani, hata bwaka bwaka ndani, hata piga makelele, mwisho wa siku ile mke, mwanaume ukitulia, ukimshika, ukiongea neno moja neno la pili, ukimwahidi kitu anatulia, anakaa, anakupika chakula mnakula. Si mwandulie? Hawa Yanga wana luka luka tu, dabi lazima watacheza, hawana ubavu na kifua hicho.
Malaika, kipi unakitamani zaidi, ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ama ubingwa wa ligi kuu? Kwa sababu mna misimu zaidi ya mitatu kama sio minne hamjachukua.
Tunatamani vyote. Cha kwanza tunatamani kuweka historia ya Afrika Mashariki na Kati. Tunataka tuweke historia ya Afrika Mashariki na Kati, lakini pia tunataka tumheshimishe Dr. Samia Suluhu Hassan, rais kipenzi chetu cha Watanzania. Tunataka tumheshimishe kuchukua lile kombe la shirikisho ambalo lina takriban ya, ukichukua lile kombe una takriban ya bilioni 10. Sawa, tunachukua bilioni 10 tunazileta hapa nyumbani. Mama Samia atakuwa ndio rais wa kwanza kupokea kombe la Afrika.
Unaona Simba anaenda kuchukua.
Kwa hiyo naiona Simba tayari kombe hilo linaanza kupepea kufika hapa. Na uzuri wake kombe tunachukulia hapa nyumbani. Yaani mechi yetu ya kombe inacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo kombe tunachukulia hapa nyumbani. Tayari ndio rais wa kwanza atakayekuwa anafurahia na kusherehekea. Hata kistaafu anasema historia mimi nimeiweka kwamba toka marais wote wazaliwe mimi ndo nilichukua kombe la Afrika la kwanza, wengine watafuata. Ndani ya miaka mingapi juzi? Toka tupata uhuru mpaka sasa miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Tuna almost miaka 65 sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo sasa ndo atakuwa ndo rais wa kwanza. Kwa hiyo nikuhakikishie Simba tunachukua kombe la shirikisho. Naiona kwa sababu yule shehe wangu, shehe mkuu wa Dar es Salaam, kuna sura ambaye yeye peke yake anajua kuisoma. Unajua sura gani hiyo?
Mimi sijui.
Hiyo sura inaitwa ni sura Timungunyu.
Sawa, Malaika, kwenye ushabiki wako wa kuishabikia Simba ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo unasema hii siwezi isahau kwenye ushabiki wangu wa kuishabikia Simba?
Changamoto ya kwanza ambayo siwezi kuisahau, mechi dhidi ya Al Hilal.
Tripoli.
Sawa, yes. Mimi nilikuwa niko nyumbani. Maana mimi mamangu asili yake ni wa kutoka kule nchini kule Libya kule.
Libya.
Sasa mechi ile nilitabiri, nilisema nyuma mwiko anakufa goli mbili. Na nikasema asipokufa goli mbili basi niwaambie watu wachukue misumari ya jahazi, wanivue nguo zote, wanining'inize, wanipigilie, wanitese kama Yesu alivyosulubiwa msalabani. Na ni kweli mechi imeisha tayari, jamaa amechezea goli mbili zile zile. Natoka pale naanza kuhojiwa na waandishi habari, nikavamiwa na Yanga wengi. Wanifanyia kanifanyia vurugu ya kutosha, mwisho siku alimwagia mpaka tindikali. Ni maana kwamba nilitoka na makovu, hata ukiangalia sura yangu hapo kuna alama fulani nyeusi.
Naona.
Yes, mpaka leo haijaisha. Walinimwagia kwamba kiuhalisia sikuelewa, lakini baada ya muda nikaanza kuona na ngozi inaanza kupata maumivu makali. Kwa hiyo siwezi kuisahau.
Tumalizie swali la mwisho. Kwa nini Malaika wa Simba? Yaani sio jina lingine. Kwa nini Malaika? Tunafahamu Yanga wana shetani, ila kwa nini Simba wana malaika? Malaika wa Simba. Hii idea ya kujiita Malaika wa Simba ilitokea wapi?
Malaika wa Simba ni idea nilipata ya kwanza baada ya kuona nyuma mwiko walikuwa wanaomba kwamba hawana kucheza naye, walimuomba Mungu kwamba washushie malaika wapate kucheza nao. Sawa? Na hiyo nafikiri kumbukumbu unayo, na hiyo mwandishi wa habari unajua vizuri. Sasa baada wao kuwa wanaomba malaika kucheza nao, mimi ndipo kwamba wakati nimelala Mungu akanishushia, akaniambia kwamba wewe nenda ukawe malaika kwa ajili ya Simba, ukainue Simba. Kwa hiyo mimi ndio ambaye nikasema kwamba nakuja kuinua Simba, nikasema mwaka huu Simba itainuka na watu wataishangaa. Na Na ni kweli toka nilivyoingia Malaika katika klabu ya Simba Sports Club, basi imekuwa ni gunzo. Simba sasa hivi inazungumziwa kila kona, na hatua robo kalobo kwake imekuwa imeisha. Sasa hivi tunazungumzia nusu, sawa, na Simba inaenda tena kwa tena maajabu mengine, inaingia fainali. Haya yote ni kwa ajili ya ujio wa Malaika. Malaika sio mwingine, ni mimi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wapenzi wa soka pamoja na klabu ya Simba kuelekea mchezo wenu wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch.
Neno langu la mashabiki kuelekea mchezo huo Jumapili, tujiandae mashabiki, tujiandae kukaa kuangalia mechi, lakini tujiandae kusherekea.
Ha?
Neno langu, tujiandae kusherekea kucheza fainali, tujiandae wanasimba wote. Yeyote mwanasimba ambaye amekaa kiunyonge unyonge, hebu kama mwanasimba yupo kinyonge, sema kwamba mimi sio mnyonge, fainali nimeingia. Na hiyo fainali haipingiki.
Kwa fainali uhakika.
Yaani hiyo fainali haipingiki. Mimi nakwambia mama yangu mwanamke, fainali haipingiki.
Mmefika fainali.
Yaani iwe mchana.
Naomba kwanza, mbona hilo uzungumzi?
Tunafika fainali. Hiyo swala la fainali haipingiki. Narudia kusema fainali kwa Simba sio ni swala la kuzungumza history. Fainali kwa Simba mwaka huu ni lazima. Hiyo ni sheria ya taifa.
Kwa timu isipofika fainali?
Ni timu ya Simba tusipoingia fainali, akli malaika Simba, acha nitoe tu ahadi yangu. Family life. Simba tusipoingia fainali, naomba nywele zangu hizi nywele zangu hizi, sawa? Hizi nywele zangu hizi zinatumia gharama nyingi sana. Sawa? Ninaomba kabisa hizi nywele hizi, sawa ndugu yangu, hizi nywele hizi naomba wanifanyaje? Wanikamate wana Yanga, waninyoe nywele zangu zote. Kwa wiki natumia takriban 170,000 kwa ajili ya nywele zangu. Nitue pale nywele zangu.
Shukrani.
Kama Simba tujenga fainali.